Ambulance iko ready? Look, harakisheni, sina time.
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Sasa nitaambia nini familia yangu? Nataka kusoma. Mungu, mbona mimi? Halo? Ati? Wapi? Acha nikuje tu sahi sahi. Dad.
Josh.
Dad. Dad.
Josh. Hata nimeshangaa umechelewa wapi? Wamekimbiza mamako hospitalini.
Hata ndo nimepigiwa. Si tuende.
Mnaenda?
Ah, kamam, rudi kwa nyumba tunakuja.
Cindy, funga mlango na usifungulie mtu mpaka turudi. Sawa?
Your ambulance iko ready? Look, harakisheni, sina time.
Doc, what's going on? Mamangu ame...
Oh, no, Josh. Your mom just needs to be rushed to a level 5 hospital as soon as possible. Na saizi unachukua time yake. Okay, we'll make sure mom is stabilized. For now, I just need you to stay by your father's side. I'm at a relapse and we don't want that, do we?
Ah, no, Doc.
Good. Mom atakuwa sawa. You have my word. Okay?
I just hope atakuwa sawa.
Old friend, mbona unakaa huzuni? Ulidhani 50,000 na kondoo kadhaa zilikuwa enough kutatua mashida zako zote, si ndio?
Andrew, nimekuwa na usiku mrefu sana.
Tafadhali wachana na mimi.
Hata mimi nimekuwa na usiku mrefu sana. But I was having a good time. Unanipata? Old friend. Unajua level 5 hospital sio kama haka ka kliniki ketu hapa. Huko utatoa pesa kwa mfuko proper. Na ukipata imejaa direct kwa private hospital. I hope ulijibakishia kakitu eh? Na old friend, usiruhusu tofauti zetu zisimame kati ya mkeo na uhai. Unanielewa? Shida zikiwa nyingi sana, nitafute. Tunaweza tukasaidiana.
Josh. Karibu. Karibu kaa. Kaa. Josh, daktari amenieleza kila kitu. Kwa hiyo usijali, mama atakuwa sawa. Sawa?
I just hope so, Chief. Kipoteza mama wangu, nakuwa nimepoteza baba wangu pia.
Mimi kitu nitakachokwambia ni kwamba wewe nenda nyumbani, ukae na mzee, angalau mpunguzie yale mawazo ambayo yuko nayo. Alafu mambo yote yatakuwa sawa. Daktari akiniambia, mimi nitawaambia. Sawa?
Lakini Chief, vile mama amepelekwa tao, si kutakuwa na other expenses zenye itabidi tugharamie?
Hapana, hapana, hapana Josh, sio hivyo. Kwa sasa hivi wewe usifikirie mambo hayo kabisa. Kitu ambacho nataka ufikirie sasa hii ni tumwombee mama awe vizuri kwanza, alafu akishakuwa vizuri, hayo mengine atafuata. Mambo ya bili ya nini na nini usifikirie sasa hivi. Sawa?
Chief, I have been positive all my life. Sasa unaona mahali imenifikisha.
Usijali. Mama atakuwa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa Josh?
Sawa Chief.
Haya.
Acha niende niangalie dad venye anaendelea. Alafu baadaye naweza enda hosi nione mama.
Haina haja, haina haja, haina haja kabisa. Mimi kitu nitakachokuambia ni hiki. Wewe tulia, nenda nyumbani, alafu chochote kitakachotokea daktari ataniambia. Haina haja uende kokote.
Sawa Chief.
Hello, Chief.
Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko.
Najua umepitia maisha magumu sana, na ufahamu kwamba maisha magumu ni kipimo cha akili. Sawa eh?
Chief, asante, lakini no amount of advice itanitoa kwa hizi mashida mimi na familia yangu.
Bwana Chief, what the young man is trying to say ni eti pesa tu ndio kitu kinachomsaidia. Na for once, I agree with him.
Kidogo, nishike hii. Halo?
Nafikiri huyo ni daktari anamu update kuhusu mama yako.
Ai. Na umejuaje? Na umejuaje mama kuhusi?
Young man, I have lived in this village muda mrefu sana. So I know what goes on. And again, good news huwa ina spread sana haraka katika hiki kijiji. Kuhusu mama yako sio eti ni good news, lakini we all wish her well.
You all.
Young man, I'm trying to be a good person. Hata kama mimi na baba yako tunakuwa na differences, siwezi kutaka mkewe ambaye ni mama yako aage.
That's new.
Well,
Ah, Chief. Huyo ni doc umeongea naye?
Ndio.
Amesema mama ako aje?
Wamesema kwamba wamepeleka level 4 lakini kulikuwa kumejaa. Lakini sasa hivi wamepeleka private hospital.
And how is she tunavyozungumza?
Hivi tunavyozungumza ni kwamba wanamshughulikia na kila kitu kitakuwa sawa. Usijali.
At least dad atakuwa sawa sasa.
That's good news. Matilda atakuwa sawa. She's a stubborn woman.
Chief, acha sasa niende home nikapatie dada update. Alafu nirudi nijue pale tutatoa hiyo pesa ya hosi.
Usijali.
Oh, hey, young man, wewe nenda umwangalie mzee. Mambo ya pesa tuachie.
Chief, asante.
Uko serious kweli kumsaidia Matilda bili yake?
Even the devil sometimes humsaidia an old woman kucross barabara. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Josh. Wewe tutembee hata pole pole. Si watatu utajitega man.
Kama ni wewe.
Si ndio?
Umekuwa wapi na vile? Kwanza nafaa nikuingie mangumi kabla unigote.
Hebu nigote kwanza. Vita baadaye. Ni nini? Nini umekuwa ukikimbia kimbia unatembea haraka? Rada? Kwani kuna mahali kumeungua?
We kama ni wewe for real?
Of course. Unamaanisha nini ni mimi? Eh? Eh? Sema unaona zimekubamba? But then naweza kuachia before niishie jiji.
Alafu nizivae na nini?
Msee, si uko na miguu?
Hey, sina manguo za kuvaa na hii kiatu.
Bana mzee, hata unakuanga na jokes zingine hadi aha.
Kama acha mimi niishie, niko na haraka saa.
Cheki, tulia. Kama si a matter of life and death inaweza ngoja. Kuna story pia mimi nataka tuchapiane.
Unajua Masango amekimbizwa usita au na acha tu nifike home ndakutafuta time nyingine.
Cheki bro. Manze sikuwa na mean kukuwa disrespectful kuhusu hiyo story ya madhako. Ni ile tu sikuwa najua.
Haina noma bro, hata usijali.
Tufanye aje? Sasa juu ulikuwa unaenda home, si nikusindikize hadi home and then kama utaishia usi tuendanishe wote.
Hiyo ni poa. Ndio tu niambie umekuwa wapi by the way. Unajua umekuwa mteja for long.
Si tuishie.
Dad, mama Ataweza kula hizi vitu kweli?
Na sasa nisipompelekea hizi atakula nini? Ninajua hajakula hata breakfast leo.
Lazima atapewa chakula hosi.
Kwanza kama ni private na iko town. Kwanza nasikianga chakula yao kuwa kama ya 5 star. Una imagine Mama Josh akidishi chakula kama ya 5 star OC. So usikuwe na wasiwasi Baba Josh. Atapewa tu food fiti.
Na dad, si ungeenda kwa chief alafu nibaki nikijitayarisha ndo ukirudi twende tuone mom hosi.
Na kabla niende, huyu ni yule kama tunajua ama ni mwingine?
Ni ule tu kama mjama mzae.
Hata ndo nilikuwa nataka kumuuliza. Umekuwa wapi hizi siku zote?
Sawa, nyinyi endeleeni, wacha mimi nitoke kidogo.
Alafu Baba Josh, usikuwe na wasiwasi. Niko sure Mama Josh atasikia fiti.
Bro, usijali. Ni venye mzee bado ako na stress.
Inaeleweka. But mzae wako amenisorora sana bana mpaka nikaingizia baridi.
Buda, umejiona? Unakaa pesa bana. Hey! Si umechange tu sana hizi siku chache.
Alafu bro, kuna story nilikuwa nataka kukuchapia ni kuhusu Andrew na sijui kama
Josh. Josh.
Hebu ngoja kidogo. Dad, niambie.
Josh, najua kama ni rafiki yako mkubwa, lakini yule kama nimeona hapa sio yule alitoka hapa siku chache ambazo zimepita.
Najua dad. Hata mimi nataka kumuuliza ametoa wapi kazi inamlipa pesa mingi hivyo? Hadi anaweza kung'ara hivyo.
Kazi inalipa kwa muda mfupi hivyo, hata tangu atoke mwezi umeisha. Sikia mimi ni mzee na mtu akibadilika huwa ninaona. Rafiki yako amebadilika, kwa hivyo jichunge sana na yeye.
Dad, mi naona ni kama una overthink. We live in a new era. Sasa kesho tukiamka kama sisi ni mamilionea, inamaanisha tumeibia mtu ama kulaghai mtu.
Milionea eh? Kwanza hiyo maneno anasema hapa sitaki kusikia unayasema. Mara 5 star, mara mzae, mjamo. We.
Ni sawa basi dad, nimekubali. Na si ulikuwa uende kwa chief? Saa zingine wazazi overthink, lakini dad ako na point. Kama amechange tu sana.
Mwanangu papa. Yeah, ile siku nilikwambia sasa imefika my friend. Yani hapa tu sokoni, alafu tukimaliza hapo next ni shuleni. Sasa unajua ni pick up na public address system. Sasa yote bili utanifanyia how much brother? What? 100,000? Ah, we, wacha utoto bwana. Bwana, tutafanya kazi pamoja the whole of this year tuko pamoja. Hey. Ah, listen. Pick up mimi mwenyewe nita fuel. Nitaweka mafuta. Eti 85. Wacha tuwache story ndefu eh. Fanya hivi. Chukua 50. Sasa tuko na vituo vingi vya kutembelea. So 65. Okay, yeah, fine. Like, chukua 55 basi. Yeah, kwa sababu unajua tuko na shule in 2 days time. That's my boy. Sawa basi. Okay. Natuma kijana wangu wa mkono. Anakuja huko. Yes. Anaitwa Mariko. Mariko. Ni kijana tu unatuonanga pamoja.
Sawa, he's coming in the next few minutes. Asante. Hey. Now,
Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote wataniimba,